Hawapokei baraka. Pamoja wanatoa. Pamoja hawa Wakristo wanatoa, lakini hawapati baraka. Pamoja wanatoa. Huku unatoa, lakini kwa nini hupokee baraka na wakati unatoa sadaka zako? Hii ndilo neno ambalo tumeanza nalo. Huku unatoa lakini hupokei. Nini sababu ya kutokupokea? Na wakati unasema kwamba unapokuwa unatoa lazima ufanye nini? Upokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini unatoa na haupokei? Tatizo liko wapi? Kwa hiyo nikasema ya kwamba kusudi la kwanza, Mungu haangalii sadaka kwanza, lakini Mungu anaangalia kwanza nini? Moyo.
Amina.
Mungu hatangulie kuangalia sadaka yako, anatangulia kuangalia nini? Moyo wako. Pale ambapo sadaka ilikotoa ndiko kwanza Mungu anaangalia kabla hajaangalia sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa watu wengi wanafikiri ya kwamba anapokuwa ametoa hiyo sadaka na moja kwa moja Mungu anaipokea, na moja kwa moja Mungu anapokea hiyo sadaka. Mungu anaanza kwanza moyo, kuangalia moyo wako, na anapoangalia moyo wako ndio anaangalia sasa sadaka yako, na katika kuangalia sadaka yako ndiko anaashiria sasa baraka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu anaangalia kwanza nini? Moyo wa yule mtu aliyetoa. Tukasoma katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 6 hadi mstari wake wa 13. Karibu mtumishi Maombi atanisomea. Umpatie Biblia mbili. Yeye ndiye atakuwa msomaji wangu, atasoma kwenye Biblia yake na atasoma kwenye Biblia nyingine. Aidha asome ile ya kwake, baadaye mwingine atakamata nyingine Biblia. Tusimame.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, Yesu alipokuwa Bethania, nyumbani kwa Simoni aitwaye mkoma, mama mmoja aliyekuwa na chupa ya alabasta yenye marashi ya thamani kubwa alimjia pale mezani alipokuwa amekaa kula chakula,
Ndiyo, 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 Alipokuwa ameketi kula chakula,
akamiminia hayo marashi kichwani.
Akamiminia yale marashi kichwani.
Wanafunzi wake walipoona hayo,
Wanafunzi wake walipoona hayo, wakakasirika, wakasema, ya nini hasara hii?
wakakasirika, wakasema, ya nini hasara hii? Marashi haya yangaliweza kuuzwa kwa bei kubwa, maskini wakapewa hizo fedha.
Marashi haya yangeliweza kuuzwa kwa bei kubwa, na maskini wakapewa hizo fedha.
Yesu alitambua mawazo yao,
Yesu alitambua mawazo yao, akawaambia,
akawaambia, mbona mnamsumbua huyu mama?
Mbona mnamsumbua huyu mama?
Yeye amenitendea jambo jema.
Yeye Ndiyo.
Maskini mnao daima pamoja nanyi,
Maskini mnao daima pamoja nanyi, lakini mimi Ndiyo.
lakini mimi sitakuwa pamoja nanyi daima. Huyu mama amenimiminia marashi ili kunitayarisha kwa maziko.
Huyu mama Ndiyo, kunitayarisha Kwa maziko.
Nawaambieni kweli, popote ulimwenguni, ambapo hii habari njema itahubiriwa, kitendo hiki alichokifanya mama huyu kitatajwa kumbukumbu yake.
Nawaambieni kweli, popote ulimwenguni ambapo hii habari njema itahubiriwa, kitendo hiki alichokifanya mama huyu kitatajwa kwa kumbukumbu yake. Mungu Yesu makofi ya shangwe. Kitatajwa kwa nini? Kwa kumbukumbu yake. Keti tu. Kitatajwa, keti utasoma baadaye. Kitatajwa kwa kumbukumbu, wamesema ya Yesu, ya yule mwanamke
yake mama.
Hapa Yesu anaongea habari za mwanamke mmoja ambaye aliyekuwa na marashi ya bei kubwa, ndivyo Biblia imetuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sema walikutana na Yesu wapi? Wamesema wapi?
Chakulani.
Wapi? Chakulani wapi? Wamesema wapi? Si Bethania. So wamesema wapi? Wapi? Walikutana naye wapi? Kwenye nini? Sasa huyu mwanamke Alipokuja na haya maradhi, Biblia inatuambia kwamba yalikuwa ya bei kubwa sana, na alipokuja lengo lake ayamimine juu ya Yesu. Biblia inatuambia kwamba akaja akaanza kuyamimina kwa sababu yalijulikana. Ndio maana watu walisema kwa nini huyu mtu anapoteza? Maana walijua thamani ya nini? Walijua thamani ya yale maradhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua thamani ya dola, tunajua na thamani ya shilingi, tunajua thamani ya nini? Tunajua thamani ya euro na nini tena? Tutoke huko. Tunajua pia thamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunajua pia thamani ya nini? Tunajua thamani ya nani? Ya dhahabu na nini? Na almasi na nini tena? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiki kimekatika chenyewe. Haleluya.
Amina.
Sasa katika haya yote hawa watu walijua nini? Walijua ile thamani. Kimekatika, msikione chenyewe kimekatika, lakini niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoke, wewe nisikilize tu.
Amina.
Kifungo kimekatika chenyewe. Wewe niangalia, achana na hicho. Achana nacho kabisa. Niko sawa. Si unaona niko sawa? Haleluya.
Amina.
Niko sawa na wewe sawa. Achana nacho kwa sababu shetani ni mjanja sana. Tuko hapa hapa. Haleluya.
Amina.
Sasa hawa watu walijua thamani ya nini? Walijua thamani ya yale mafuta, ya ile marashi. Wakati walipomwona huyu mwanamke anakuja na yamimina juu ya kichwa cha Yesu, hawa watu wakaanza kujiuliza, kwa nini huyu mtu anafanya hivi? Kwa nini anapoteza haya maradhi ambayo ni ya thamani kubwa sana? Tungeyauza tugawie maskini. Lakini walisema wagawie maskini ni kwa mdomo, sio moyoni. Waliyataka wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini huyu mwanamke, Biblia inatuambia kwamba hakuangalia thamani ya yale mafuta, ila aliangalia nini? Aliangalia thamani ya yule anayefanya nini? Anayemumiminia nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanamke aliangalia thamani ya Yesu, hakuangalia thamani ya maradhi.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Unapotoa sadaka, jaribu kutaka kuangalia yule unayemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Thamani ya yule unayemtolea hailingani na sadaka unayoitoa. Huyu mwanamke alipotoa hii sadaka yake, Biblia inatuambia kwamba Yesu moja kwa moja akaangalia moyo wa yule mwanamke. Aliona ya kwamba moyo wa huyu mwanamke hamna unafiki ndani yake. Huyu mwanamke moyo wake ulikuwa na furaha, ulikuwa radhi kwa kuweza kutoa kitu cha thamani ambacho wengi waliona ya kwamba hawezi kukimimina kwa mtu, hawezi kukimimina kwa yeyote yule, wakachukizwa.
Amina.
Lakini huyu mwanamke moyo wake ulikuwa radhi kumwaga kwa ajili ya Yesu, maana alijua kwamba Yesu ni wa thamani zaidi kuliko yale marashi. Wote Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Yesu hakuangalia maradhi kabla, lakini aliangalia nini? Moyo wa mwanamke. Ndiye akasema ya kwamba huyu mwanamke kitu alichokifanya, anaandaa nini? Anaandaa maziko yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameandaa maziko yangu, na ninawaambia popote ambapo injili itakapohubiriwa, popote ambapo injili itakapotajwa, tendo alilolifanya huyu mwanamke litatajwa kwa nini? Kwa ajili ya nini? Kumbukumbu yake. Tuko pamoja?
Amina.
Sijui kama unanisikia vizuri.
Amina.
Unanifuata vizuri? Sema tendo hili alilolifanya huyu mwanamke litatajwa katika nini?
Amina.
Katika kumbukumbu yake. Maana Bwana aliangalia moyo wa yule mwanamke ulikuwa tayari. Moyo wa yule mwanamke haukukuwa katika fedha. Moyo wa yule mwanamke haukukuwa katika ile marashi. Moyo wa yule mwanamke haukukuwa katika chochote alichokuwa nacho, lakini moyo wake ulikuwa kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya tendo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Miaka 2000 iliyopita mpaka leo, tendo ambalo yule mwanamke alilolifanya, tunafanya nini?
Na tunakumbuka.
Tunafanya nini? Tunakumbuka. Na injili popote inafanya nini? Inahubiriwa, inafanya nini?
Inalitaja lile tendo alilofanya nini, alilolifanya. Haleluya!
Amina.
Je, swali hili tendo alilolifanya, yale maradhi aliyoyaacha, aliyoyamwaga juu ya Yesu, familia yake walipata shida. Je, familia yake walikuwa katika shida? Kama tendo hili Yesu anasema litahubiriwa na litatajwa, maana ni kusema Yesu aliweza kuachilia baraka katika hiyo familia ili wasitajwe kwa kibaya, ili wasinungunike kwa kibaya, kwa ajili ya tendo alilolifanya huyu mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Kwa nini tunasema Mungu hutangulia kufanya nini? Kuangalia moyo. Ukisoma katika kitabu cha Methali, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Methali 21, Methali 21, angalia 20 yake na 7.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali 21 na mstari wake wa 27.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, dhabihu ya mwovu ni kitu cha kuchukiza, huchukiza zaidi akiitoa kwa nia mbaya.
Linasema nini? Dhabihu ya mwovu ni kitu cha kuchukiza, huchukiza zaidi anayekitoa kwa nia.
Amina. Mbaya.
Soma kwenye Biblia nyingine. Biblia nyingine inasema kwamba sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa nani? Kwa Mungu. Aseme ni zaidi yule anayeleta akiwa na nini? Akiwa na nia mbaya.
Neno la Mungu linasema, sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya.
Sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya.
Amina.
Sadaka ya wasio haki ni chukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Anasema si zaidi sana, si zaidi yule anayeleta akiwa na nia mbaya. Maana tayari ya kwamba Mungu anapochunguza moyo wako, anapochunguza moyo wako pamoja na sadaka yako, akikuta huu uovu, akikuta huu uovu, hii sadaka inafanya nini? Inafeli. Sijui kama unanielewa hapo. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu cha kwanza, Mungu anatafuta utakatifu ndani ya moyo wako. Kitu cha pili, Mungu ataangalia nini? Ataangalia upendo pia ndani ya moyo wako. Je, hii sadaka huyu mtu ameleta ndani yake mna utakatifu? Huyu mtu ni mtakatifu? Maana hata kwa waganga watu wanatoa sadaka, hata kwenye madhabahu watu wanatoa sadaka, wanazitoa, lakini katika madhabahu ya Bwana zinapimwa. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zinapimwa. Na ndio maana hata wachawi wanakuja na sadaka, lakini pamoja na sadaka yao Mungu anaangalia moyo wake. Je, hii sadaka imebeba nini? Je, moyo wake umebeba nini? Je, moyo wake mna nini ndani ya hii sadaka? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tutaangalia ni wapi sadaka ilipimwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Seme Bwana katika sadaka, aseme sadaka ya waovu, sadaka ya muovu, aseme ni chukizo kwa Bwana. Aseme si zaidi sana yule anayeleta akiwa na nini? Akiwa na nia mbaya. Nilikwambia Jumapili ile iliyopita, nikakwambia kwamba kuna mtu ambaye tayari alikuwa amejiunga na Freemason na tayari wakamwambia kitu cha kwanza watakapompa fedha atakachokifanya alete anunue, apige nini? Apige rangi kanisani. Je, huyu mtu atakapoleta ile sadaka, Mungu ataangalia ile sadaka ama ataanza kuangalia moyo wa yule aliyeleta? Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Aseme yule sadaka aliambiwa ataleta sadaka apake rangi kanisani, lakini kanisani Wakristo na mchungaji wote wakiwa vipofu, aidha wasijue, watasema Mungu afanye nini? Mungu akubariki. Je, Mungu atakapochunguza moyo wa yule aliyeleta, kuna baraka?
Hakuna.
Kuna baraka? Ndio maana nataka kukuambia hivi, pamoja tunaposema kwamba Mungu akubariki, Mungu lazima achunguze kwanza moyo wako.
Hakuna.
Moyo wako wewe mtoaji ukoje, ili lile tamko lililosema kwamba Mungu akubariki lishuke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ili lile tamko ambalo watumishi wa Mungu waliosema Mungu akubariki, ili lishuke kwako, lazima moyo wako ufanane na tendo ambalo ulilofanya nini, ulilolifanya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikwambie ukweli, kuna mtu anaweza akakusubirishia ugali wa uchimbi. Subiri tunapika. Lakini ndani ya moyo wake anasubiri mambo mawili. Useme umeshiba, aidha una haraka. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi kuna mmoja nilishaangalia moyo wake akaniambia subiri, tunataka kusonga. Nikasema sawa. Na Mungu ameshaniambia moyo wake kama hakuna kitu. Nikasema aya, asante. Na nilisubiri karibu masaa mawili. Mtu ambaye anasema wanafanya nini? Wanasonga. Sasa wanasongaje masaa mawili wakati ananiambia chakula kiko tayari, subiri tu, subiri, ili mimi niseme naondoka ama nimechoka. Lakini sikuondoka, na katika kuondoka nilisubiri, nilisubiri mpaka maji yakauke.
Hatari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Bwana anaanza kuangalia moyo wa ule moyo, anapouangalia anakuta kwamba huyu moyo uko tayari katika tendo hili. Baadaye Bwana anaachilia baraka.
Amina.
Tukisoma katika kitabu cha Kutoka, Mungu akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, Kutoka sura yake 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, akamwambia aambie wana wa Israeli wamtolee sadaka ya nini? Sadaka wanayoipenda, inayopendezwa, inayotoka ndani ya moyo wao. Maana sadaka inatoka ndani ya moyo. Hapa ndio kuna kuwepo shida. Tunatoa lakini haikutoka kwenye moyo wetu. Tunatoa lakini haikutoka moyoni, ilitoka juu juu. Tunajua somo
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili.
ndio
Neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli wanipe michango ya matoleo, nawe upokee kwa niaba yangu.
linasema nini? Akamwambia Musa, waambie Waisraeli wanipe michango matoleo, na upokee kwa niaba yangu.
Utapokea kutoka kwa mtu yeyote atakayetoa kwa moyo mkunjufu.
Tapokea kwa mtu yeyote atakayetoa kwa moyo mkunjufu. Hii Biblia tena inasema vizuri.
Amina.
Sema Musa, Mungu akamwambia waambie wana wa Israeli wende unitwalie sadaka kutoka kwao kwa niaba yangu. Maana Musa alisimama kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waambie sasa, hebu imagine shida ambayo Musa alikutana nayo. Musa anaongea na Mungu wakiwa wawili, lakini ujumbe anaupeleka watu wakiwa maelfu. Sasa ilibidi itoke ndani ya moyo, kwa sababu sehemu ambapo Musa alikutana na Mungu wale hawakuwepo. Ilibidi moyo ukubali ya kwamba hiki ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mtu. Ilibidi kwa moyo, kwa sababu aliongea na Mungu yeye mwenyewe, akaenda kuongea na watu, na watu wafanye kwa moyo wa nini? Kwa moyo wa ukunjufu, ili Bwana aachilie baraka. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Watoe kwa moyo wa ukunjufu, kwa maana Bwana haanze kuangalia sadaka, anataka ule moyo uliofanya nini? Uliopondeka, moyo uliokubali. Unapofanya kitu katika moyo uliokubali, na lazima Mungu afanye kitu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda wa kwanza, hii picha. Tunaendelea na somo, bado sitoki, unisikilize tu. Hii picha unaiona vizuri? Unaiona hii vizuri?
Ndio.
Hii ni harusi.
Ndio.
Ni harusi yangu, naona mimi huyu hapa, mke wangu huyu hapa. Na unaona hapa kuna watoto wawili ambao tayari hao wengine walishakuwa wanaume, wengine walishaolewa hapa, hawa ndani hao wawili. Kuna gari hapa nyekundu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuambia siku hiyo nilikuwa sina hata gari. Nikamwambia Mungu basi ufanye hata njia pawepo na msiba, ili mtu akifa hii gari hata moja ingie kwenye hiyo nini, kwenye hiyo msafara, ili wafikirie kwamba wote wako kwenye hii harusi. Hii gari unayoiona hapa, hii gari unayoiona hapa ni gari Ya baba yangu wa ndoa. Ilikuwa gari moja tu iliyonibeba mimi. Hakuwepo hata gari useme sijui gari ya mkwe, gari ya mamkwe, kama vile mko na enjoy hapa, haikuwepo. Mamkwe, bamkwe, gari yake iliyopewa na Mungu ndio waliotumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu ni baba yangu wa ndoa. Huyu baba leo nikimzungumzia, hii gari unayoiona hii aliitoa sadaka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii gari hakuuza kufanya nini, aliitoa sadaka kwa mtu, maana Mungu alianza kumuinua viwango vingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watoto wake wote, mmoja tu, wote wana masters. Wote wana masters. Mungu amemuinua katika viwango vya juu. Amejenga nyumba ya milioni 900 dola.
Nyingi sana.
Kwa nini? Sadaka yake aliitoa kwa nini? Kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii suti unayoiona ambayo nimevaa, nishawahi kukuambia, alitoa dada mmoja anaitwa Jeanne. Janet. Sio Janet Saidi, sio Janet Boki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imebaki wiki 2 ya ndoa. Sisi lazima tuwe na suti ngapi? Suti ngapi?
Tatu.
Tatu. Serikalini, kanisani na ukumbini. Imebaki wiki 3 sijapata suti ya kanisani. Wiki ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ushuhuda ili hata unapoona kwamba Mungu anagusa watu wanatoa kwa ajili yangu, ujue nimetoka wapi na nimemtumikia Mungu wapi na nimetoka wapi. Kila mtu ana historia, kila mtu ana historia yake. Zinapishana na majaribu yanapishana. Kuna ya blue, nyekundu, kuna ya kijani na nyeupe. Jaribu. Dada mmoja ambaye nilikuwa nikimwombea, Mungu akaongea na yeye. Alikuwa na biashara ambayo tayari alikuwa ameifungua, na hiyo biashara imebaki hii suti. Hii suti ndio ya hela kubwa ndani ya hiyo biashara. Mungu anamwambia mpe mtumishi wangu hiyo suti. Mpe suti. Huku ananipigia simu kwa sababu najua unapoandaa harusi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unahangaika, akili iko huku, akili iko kwa wakwe, akili iko nyumbani, akili iko kwenye msosi, utafanyaje? Ananipigia simu. Aliponipigia simu akasema nataka tuonane mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni 2007.
Amina.
Nilipokuja akaniambia, naona mtu analia, sema namtoa Isaka, namtoa Isaka, nasema namtoa tu Isaka. Na mimi niliongea maneno matatu, sikuongea maneno mengi. Nikamwambia Mungu asante, maana umejibu. Pili, huyu ametoa hii suti, siende kufanya nayo starehe. Hii suti siende nayo kwenye bar, hii suti naenda kufunga nayo ndoa. Huyu dada hajafunga ndoa, Bwana fanya njia kwa ajili yake. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Akasema amina amina, nikachukua nikaondoka zangu. Mimi nimemaliza kufunga ndoa. Huyu dada akapata pesa, na hiyo pesa ikamfanya aende wapi? Aende Dubai. Ambaye alikuwa na pesa chini, ambayo hela zake, ambayo hela zote ambazo alikuwa nazo, niseme mtaji wake ulikuwa 700,000. Sasa jimagine mtu atoke kwenye 700,000 apate hela ya kwenda Dubai, nauli na kila kitu na kila kitu ni shilingi ngapi? Nafikiri ni mchezo. Akarudi akafungua duka kubwa. Alipofungua duka kubwa, kwa sababu huyu dada katika sifa alikuwa, kuna sifa zilikuwa zinampiga chenga ambalo alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza ukawa ni mwanamke au mwanaume, Unaweza kuwa hauna sura uwe na Mungu. Unawezekana unaweza kuwa hauna sura uwe na pesa. Hauna pesa uwe na nini? Wewe mwenyewe umemalizia. Wewe mwenyewe umemalizia. Au unaweza kuwa na elimu. Saizi zote alikuwa na sifa moja tu, alikuwa na nani? Alikuwa na Mungu. Shepu hana, vingine hana. Lakini alikuwa na nani?
Na Mungu.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Alikuwa na nani?
Na Mungu.
Mwingine Mungu hana, nini hana, nini hana. Yupo yupo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu amecheka sana. Amefungua hiyo duka akapita mtu mmoja advocate ambaye amesoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amesoma na masters, ni advocate, ana masters yake ambayo amesomea na ana kazi nzuri. Mungu akamuongoza kaenda huko. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akatoa mahari yote. Ikatangazwa ndoa. Yeye kwenye ndoa yake, suti hii ilikuwa sijui ya dola kama ngapi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nguo aliyoivaa wakati wa sherehe kwenye ukumbi ilikuwa ni nguo ya dola 900. Nguo zipo dola 900, mia ngapi, 2000, nguo tu. Nguo. Mwambie wakina nani wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe 50,000 mpaka unachambua si, bei yote, bei yote 50 tu. Wanangu mnadani da. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndoa ilifungwa. Ndoa ilipomaliza kufungwa tu, wiki moja akaniita nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake akamwambia mume wake, huyu ndio baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tangia kwanza huyu binti alikuwa shakata tamaa.
Amina.
Hapo alikuwa shakata tamaa, ananiambia nataka atafute nyumba azae tu. Atafute mwanaume yoyote. Maana mtu akifikia kusema ya kwamba yoyote, maana yoyote aliyevaa suruali haangalii tena nini zile sifa, azae tu. Kamwambia iwezekane kama Mungu aishivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sadaka yake ikanena.
Ndio.
Sadaka yake ikafanya nini? Ikanena kwa sababu ilitoka wapi? Katika moyo. Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina. Amina.
Nimeelezea watu hapa wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba wangu wa ndoa, si mlimuona hapa?
Amina.
Si mlimuona hapa?
Ndio. Ndio.
Ana njaa?
Hana.
Ana njaa? Subiri nitakuonyesha picha yake uone vile alivyo mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati huo na uone wakati huu. Biblia inatuambia kwamba uwaambie watoe kwa nini? Watoe kwa moyo. Moyo wenye kupenda, moyo mwenye ukunjufu. Tunatoa, je, katika kutoa tunatoa kwa moyo wenye ukunjufu au tunatoa kwa lazima? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utasoma katika ile Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura yake ya 9 na mstari wa 7, utaanzia mstari wa 6 hadi wa 8.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari kuanzia wa 6. Neno la Mungu linasema, kumbukeni
Linasema nini?
Kumbukeni, apandaye kidogo atavuna nini?
Apandaye kidogo huvuna kidogo,
Kidogo.
Apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
Apandaye kwa wingi Huvuna kwa wingi.
Kila mmoja.